Hello, habari zenu, karibuni katika kipindi cha leo. Mada ya leo nitazungumzia ni namna gani utaweza kumrudisha mpenzi wako ambaye amekuacha, amekukimbia, lakini sio mpenzi tu, ama anaweza akawa ni mume, ama ni mchumba, ama ni mshikaji ambaye mko naye kimahusiano na amekukimbia bila sababu ya msingi, ama ni wewe mwenyewe ambaye umesababisha mpaka akaamua kuhepa kwako na kwenda sehemu nyingine. Na kama ndo mgeni unaanza kunitembelea, basi usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na pia kushare. Hii itakusaidia kupata vipindi vyangu pindi ninapokuwa naviweka wakati wowote ule. Bwana, hakuna mtu ambaye hajui mapenzi ni kiasi gani yanauma ama mapenzi kiasi gani yanaumiza. Kila mmoja anajua hili swala, na kama mtu ambaye uko naye akaondoka kwako bila taarifa yoyote, inakuwa inauma, inaumiza. Na wengi utakuta wanajisemea moyoni, wai, kwa nini hakuniambia? Kwa nini hakusema ataondoka? Kwa nini labda angenipanga hivi, no, ningejiandaa na nini? Lakini ndo kama hivyo, tunasema kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Kwa hiyo huwezi ukajua sometimes mtu anakuwazia vitu gani. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kana kuchekea, lakini moyoni mwake anajua ama ana mipango yake ambayo yeye anapanga. Sasa hapa kuna aina mbili. Kuna ile mtu amekuhepa tu yeye mwenyewe, hujamkosea kitu chochote ama mjakosana, ni kwa sababu amekuchoka ama amepata mtu mwingine au kapata bora zaidi yako. Na kuna wakati mwingine ni basi tu vile shetani anaweza akapita, mtu akaamua kuhepa zake akaondoka akakuacha zako. Iko hivyo. Lakini kuna aina ya pili, wewe ndiye chanzo ama ndio sababu ya kufanya hivyo. Pengine labda kuna vitu ambavyo ulifanya tofauti na matakwa yenu ambayo mmepanga kimapenzi, promise zenu na nini na kadhalika, ulifanya kitu kibaya. Sasa kwa wewe mtu ambaye ulimfanyia mwenzako akakuhepa, kitu cha kwanza omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa yule mtu nilimkosea na alikuwa na haki ya kuondoka kwangu, nilimkosea sana, na naomba unifanyie wepesi kwa hiki kitu ambacho nitakwenda kukifanya ili kiweze kutimia. Omba msamaha kwanza ili uweze kufanya ile zoezi ili utimie. Na unaweza ukaomba kulingana na imani yako kwanza wewe, afu baadaye utafanya hiki kitu ambacho nitakwenda kukuelekeza. Vitu ambavyo itatakiwa uwe navyo, na hapo sijazungumzia kwa yule mtu ambaye alihepa tu, hata yule aliyehepa tu kawaida. Hapa nimemzungumzia kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo inatakiwa nimrekebishe, kwamba inatakiwa afanye toba kwanza. Kwa hiyo awe amekuhepa ama wewe ulimkosea, inawezekana yote sawa, ikawezekana kabisa na ukakaa sawa. Kitendo cha kuomba msamaha kuna asili ya kukaribisha malaika wema wakupe nguvu, ama viumbe wema wakupe nguvu za kuweza wewe kuwasilisha ujumbe wako kwenda kwa yule mtu, kwa sababu unapokuwa unafanya matendo mema inapelekea kupata viumbe wema wengi. Kwa hiyo utakavyoomba msamaha na nini na kuhitaji msaada, basi utaweza kusaidiwa kweli. Ndio kitu ambacho nakimaanisha. Na imani utakuwa umenielewa kwa kiasi kidogo ambacho nimekielekeza. Sasa vitu ambavyo inatakiwa uwe navyo kwa siku ya leo, itatakiwa uwe na mishumaa miwili ya pinki kama hii hapo unaiona. Bibi, nitaipata wapi? Nenda supermarket ama stationery ama order online, unaweza ukaipata. Ni mishumaa ya pinki, na hakikisha unapata ile ambayo inawahi kuwaka haraka na kuisha. Usipate mishumaa ambayo inakaa muda mrefu, haichelewi kuisha. Kama hiyo unaiona huwa ina asili ya kuwahi kuwaka na kuisha. Kwa unavyoenda kutafuta, hakikisha unapata mshumaa ambao utauona tu kwanza, unakuwa sio mgumu sana. Hata ukiushika unakuwa sio mgumu sana, ni ile inawahi, yani ichukue muda mrefu, ni kama dakika 10 umeshayeyuka, umeisha kabisa. Kwa hiyo ni mishumaa ambayo ni mizuri sana hii kwa kufanyia hii shughuli ambayo naielekeza kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo utafanya hivyo.
Zoezi utalifanya kwa maandalizi hayo ambayo nimeelekeza kwamba utapata hiyo mishumaa miwili, lakini picha yake itatakiwa uwe na hard copy na sio soft copy. Simaanishi picha kwenye simu. Picha kwenye simu utaenda sehemu ambayo wanasafisha picha wakakupe picha ambayo ni ya karatasi. Kwa hiyo hiyo picha utaniuliza iwe nusu ama iwe mtu mzima ni sawa, iwe nusu iwe mtu mzima ni sawa, lakini mimi ningependelea tu upate kipande, yani unaweza ukaitengeneza ili utakapoiweka mbele una mfesi vizuri usoni wakati unazungumza kitu ambacho nitakuelekeza kwa siku hii ya leo. Utakaa vizuri chini mida hiyo ya saa 8 mpaka saa 9. Ili zoezi inatakiwa liwe limeisha ndani ya muda huo. Hakikisha uko msafi na sehemu unayofanyia safi. Muda huo utakaoamka, amka mapema kwanza, amka kabla, yani hata ili ufanye maandalizi saa 8 kasoro, unaweza ukaamka saa 7 na madakika hivi, ujiweke sawa kiusingizi ukitoa, ili unapofanya ibada yako ikakae vizuri. Hakikisha kipindi unachofanya ibada mwezi uwe mzima angani, yani kusiwe kuna giza. Kwa hiyo utafanya ili zoezi mfululizo siku 3. Weka picha yako mbele, angalia upande ambao jua huwa linachomoza. Kwa hiyo itatakiwa ujue wewe sehemu unapoishi ukikaa ni sehemu gani ambayo jua huwa linachomoza. Kwa hiyo utaangalia, utageukia ule upande, utawasha mshumaa mbele, kulia, kushoto. Picha utaiweka katikati. Simaanishi kwamba uweke katikati ya mishumaa, ila itakaa kama kuna ukuta basi utaiegemezea kwenye ukuta, lakini mshumaa utakaa upande wa kulia, kushoto. Kwa hiyo utakaa wewe ukiwa unaiface katikati ile picha. Na muda huo utakuwa unaongea kwamba fulani fulani, utamuita mara tatu na utamwambia kwamba mimi na imani umelala muda huu, lakini nakuletea ndoto huko uliko. Kuanzia leo kila utakapokuwa umelala, ikifika mida kama hii, ota yale mazuri yote ambayo tulikuwa tunayafanya, na usiote mambo mabaya ambayo tulikuwa labda yalitokea kati yetu. Kwa hiyo omba awe anapata njozi nzuri zinazomhusu wewe na yeye, na pindi akiamka zile njozi ziwe zinamrudia, na awe na kumbukumbu ya kukumbuka, awe anakumbuka mazuri tu, anamisi uzuri wako, yani awe anamisi mazuri tu. Kwa hiyo hiki kitu kikifanya, kuna baadhi ya watu siku moja tu ukifanya vizuri, kama alikublock atakuwa ni block, na anaweza akakutafuta kabisa kwamba naomba tuonane tukae. Sasa hakikisha anavyokutafuta muonane, usije ukaanza kukumbushia yale mambo mabaya. Wewe fatisha momenti zake anazotaka, mkae mzungumze, na wewe jirekebishe kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya mabaya, usiyarudie tena. Na siku ya kwanza ukifanya usikate tamaa, unaweza ukapumzika siku moja, ukafanya siku ya pili, ukapumzika siku ya tatu. Kama mgumu kabisa unaweza ukafanya hata siku 7, lakini mara nyingi wengi siku ya kwanza, wengine wanafanikiwa siku ya tatu, unakuta wameshaweka mambo sawa, yako sawa kabisa, na wanaendeleza maisha yao mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri ambacho unaweza ukakifanya hata wewe mwenyewe kama unapitia wakati huu ama unapitia hayo matatizo, ili uweze kumrejesha huyo mtu wako ambaye ametengana kwa muda ama imetokea hivi mme break up. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kama hicho kikapata kukusaidia. Kitu cha msingi ni imani. Ukiwa na imani hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo imani ndo kitu kikubwa sana. Hivi vitu vinaenda na imani. Na kama una imani basi haina haja ya kujaribu, kwa sababu wanakuambia usifanye kitu ambacho hujui madhara yake, ama usifanye kitu ambacho ukijui kina maana gani. Kwa hiyo fanya ukiwa na imani, lakini ukiwa na lengo kwamba hiki kitu nakifanya na ninaamini na kinakuwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kama umeangalia hii video mpaka mwisho na ni mgeni hujabonyeza neno subscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata Video zangu ambazo nakuwa naviziweka hapa mara kwa mara, usiweze kunipoteza. Kama ni mgeni na kukaribisha sana. Kwa wewe mwenyeji, endelea kunifuatilia na bye bye.